Wabunge wameidhinisha kwa kauli moja ripoti ya kamati ya fedha iliyokataa uteuzi wa Chumo kwa madai ya kimaadili. Chumo anakabiliwa na mashtaka matatu ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka kutokana na kashfa ya utoaji zabuni ya ununuzi wa transfoma za shilingi bilioni 4.5 alipokuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Power. Japo Chumo amekanusha madai dhidi yake, bunge limesema kuidhinisha uteuzi wake ni sawa na kukejeli vita dhidi ya uporaji wa rasilimali za umma.
We had 16, about 1,700 megawatts. By the time I left, we had 23.
Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Gachuri ambaye ni mhariri masuala ya siasa, amefuatilia swala hili leo mchana kutwa. Gachuri, je, hii ni mara ya kwanza kwa bunge kukataa chaguo la rais?
Si mara ya kwanza Jamila, kwa sababu utakumbuka mwaka 2015 rais alikuwa amempendekeza Daktari Monica Juma kuwa katibu katika baraza la mawaziri, lakini wabunge wakakataa uteuzi huo wakidai kwamba Daktari Juma alikuwa anawakejeli ama alikuwa mkaidi, na hivyo basi wakasema hawaamini kwamba angeweza kutekeleza wajibu huo ipasavyo, na hivyo basi wakakataa upendekezo la rais. Na pia utakumbuka mwaka 2009 wakati ambapo Cecil Miller alikuwa amependekezwa kuwa mwenyekiti wa tume ya muda ya uchaguzi, yani IIEC, na uteuzi wake ukakataliwa na wabunge kwa sababu walidai kwamba kulikuwa na tuhuma kuwa alikuwa anamchapa mkewe, na hivyo basi uteuzi wake ukakataliwa. Hivyo basi teuzi hizo mbili na ule wa leo bila shaka ni kuonyesha kwamba bunge likitaka linaweza kumtoa mtu nyama mdomoni na uteuzi kama huo.
Umesema kwamba bunge linaweza kumtoa nyama mdomoni, inaweza kutimiza mamlaka, kutumia mamlaka yake na kwenda mbele. Itakuwaje tena pengine rais amteue mwingine na bunge pia inaweza kumkataa, na inaweza kumkataa kwa misingi gani?
Sasa baada ya uamuzi wa bunge leo, kibarua sasa ni kwa Rais Uhuru Kenyatta kupendekeza mtu mwingine kuwa mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara nchini SRC, na vile vile atakayependekezwa na rais kuwa mwenyekiti lazima afuate mkondo huo huo ambao Chumo ameufuata na kuweza kufika mbele ya kamati ya fedha kupekuliwa, na hivyo basi wakipata na dosari basi wembe utakuwa ni ule ule kama ambao umemnyoa Dr. Chumo. Lakini iwapo yeyote atakayekuwa amependekezwa atakuwa ameafiki matakwa ya maadili, basi ataweza kuidhinishwa na kuteuliwa na rais. Na hayo ndiyo mamlaka ya bunge, hizo ndio taratibu za bunge wakati wa teuzi kama hizi ambazo ni muhimu na ni za umma.
Asante sana mhariri wetu wa masuala ya siasa Francis Gachuri kwa kutufafanulia swala hilo.